Usiache kiongozi mzuri kwa sababu ana fedha, kwa sababu sifa ya kiongozi mzuri sio kuwa na fedha. CCM oye! Twendeni tukafanye uchaguzi. Na leo hii nimepewa hizi reja. Kwa hiyo tunapoenda kwenye uchaguzi tunaangalia kweli kweli huyu bwana Yasini Maurusi Kibaoni B, Kibaoni B balozi wake namba 3, na kwenye kata, kwenye tawi anaonekana, na kwenye kata anaonekana. Kwa hiyo inaonekana chama upande wa kata, tawi cha shina, tawi na kata, tunaongea kwenye lugha moja. Tusipoweka vizuri haya reja, tukawajaza wanachama wetu vizuri, maana yake kipindi cha uchaguzi wako watu tutawanyima sifa ya kupata kupiga kura, kwa sababu moja ya haki ya mwanachama kuchagua au kuchaguliwa. Kwa hiyo tutakuja kuhakiki kweli balozi huyu ni mtu wake, Sika kweli mie maana shina langu namba 3 kwa mfanyeje, mie kweli natokea pale. Yako maeneo watu wanakuja na ice, wanakuja wanapiga kura, watu wanaondoka. Mwisho wa siku anapatikana kiongozi mbovu ambaye anashindwa kuwahudumia wananchi. Baada ya muda watu wanakuja kuilalamikia CCM, kumbe sio CCM, ni watu madalali waliingia hapo katikati na kutengeneza mipango ya ulaghai, wananchi wakakosa nini? Kupata huduma.
Labda tu niseme kweli tunaelekea uchaguzi wa serikali za mtaa. Nashukuru chama chetu kina miongozo, kina taratibu. Basi viongozi ambao kwa kipindi hiki waache viongozi ambao walikuwa madarakani wafanye kazi zao, lakini pia utaratibu utatolewa, chama kitatoa utaratibu namna gani, jinsi gani ya kumpata mwenyekiti wa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa serikali za mtaa. Mimi niwaombe tu wananchi kwamba tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono, tuendelee kuwaunga viongozi ambao waliopo, lakini pia wakati wa uchaguzi ukiwepo tuwaachie wananchi wachague kiongozi ambao wanamtaka ambaye atakuwa mwadilifu kwao. Kwa kweli tumeeleza mambo mengi, iko miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais ameleta, amepunguzia adha wananchi ndani ya kata yetu kupitia mbunge wetu Daktari Selemani Jafo. Ukija kwenye sekta ya afya, leo tumepokea milioni 300 na 300 kwa ajili ya ujenzi wa emergency nzuri ambayo iko full pamoja na vifaa ambavyo Mheshimiwa Rais amevileta. Leo huduma hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe inaendelea vizuri. Lakini pia ukija kwenye shule ya Kimani, Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi milioni 220 ambazo pia nazo zimejenga bweni, zimejenga madarasa manne, zimejenga matungu ya vyoo, imepunguza adha. Ina maana sasa kwenye sekta ya elimu Mheshimiwa Rais kupitia Daktari Jafo ambaye mbunge wetu amesaidia sana wananchi kuboresha sekta ya elimu katika kata yetu. Lakini pia ukija kwenye sekta ya miundombinu ya barabara, leo hapa Kisarawe tuna barabara za lami ambazo Mheshimiwa Rais ametupa fedha, zimejengwa na zinapitika vizuri. Lakini pia hatuna shida hata ya maji hapa Kisarawe. Leo Mheshimiwa Rais pia ametuletea maji kupitia DAWASA Kisarawe, huduma inakwenda. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kipindi tunachokwenda maanake ni cha uchaguzi. Kwa hiyo tunatakiwa tuchague viongozi sahihi, na viongozi hao sahihi maanake inatakiwa kwamba tushirikiane mabalozi yote kwa pamoja, kitongoji husika, lakini tukiwa na matabaka maanake hapo tunaweza tukaweka mgawanyiko, mwisho wa siku tukachagua watu tofauti. Kwa hiyo unapochagua watu tofauti muda wa miaka 5, maanake umepoteza wananchi kupata huduma sahihi na wakawa wameteseka.